Walked the journey of ensuring that Kenyans get a free, fair, and credible election. It's not been an easy journey. I have two of my commissioners and senior here. Staff, returning officer Embakasi West, who disappeared while on duty. We have staff who have been arbitrarily arrested for no reasons. We don't know where they are. From some from this National Tallying Center. But we have a position to perform. And that's why I stand before you today, despite intimidation, harassment, I took an oath of office to serve this country. And I've done my duty in accordance with the Constitution and the laws of the land. And I feel proud that I've been given this opportunity to serve Kenyans. This, of course, will be my last election to preside over. And for those who will come, we have prepared for you what the Constitution envisaged from us, an independent electoral commission. So I just want to thank the staff of IEBC, the soldiers who braved insults and delivered right from the constituencies to the counties and up to the National Tallying Center. I want to thank stakeholders, state and non-state stakeholders who have worked with us on this journey, and more particularly the members of the diplomatic community and religious leaders who have been keeping vigil at this center for the last 3 days. They have been here throughout, 24 hours a day. So Kenyans came out and voted on the 9th of August, and these are the results of what the will of the Kenyan people reflects. These results are in the public portal. The same results which I'm reading here are the ones in the public portal. So there were 4 presidential candidates. These are the aggregated results. Odinga Raila, total valid votes, 6,942,930. And this represents 48.5% of the votes garnered, and he achieved a number of counties the candidate attained with at least 25% of the total valid votes cast is 34 counties. Ruto William Samoei, number of valid votes, 7 million. Thank you. 7,176,140. This represents 50.49%. And he achieved the minimum number of 39 counties at 25%. Waihiga David Mwaure, number of valid votes in figures 31,987.
0.23%. Number of counties with a minimum of 25%, 0. Wajackoyah George Luchiri, 61,969. Those are valid votes. Percentage of votes cast, 0.4%. And the number of counties with a minimum of 25% attained, 0. So, in accordance with the law, the Constitution and the law, I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the President of the Republic of Kenya under the provisions of Article 130 of the Constitution in the presidential election held on 9th of day of August 2022. And I'll proceed to sign the certificate. I invite the President-elect to come forward and receive his certificate.
Habari njema kwa Wakenya wote, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka isiyoegemea upande wowote, inayodumisha demokrasi Kenya. Kura yako ni siku zako za usoni, chagua uongozi utajivunia.
Jihusishe na upige kura, inaleta mabadiliko. Chagua uongozi ulio bora, ewe mwananchi mzalendo. Ni tume huru.
And of course, the president-elect had a running mate. Rigathi Gachagua is the deputy president-elect. Thank you. I invite the president-elect to make his remarks. And thank you, Kenyans, for having a peaceful election. Thank you.
Thank you. Thank you very much. Asanteni sana. Your Excellencies, Ambassadors and High Commissioners present, Your Lordships, the Bishops, and members of the clergy in the Republic of Kenya, my good deputy, Rigathi Gachagua, distinguished members of the Independent Electoral and Boundaries Commission, led by Chairman Wafula Chebukati, Fellow countrymen and women, good evening. It is a wonderful evening, and I want to thank God that we are here this evening to witness this momentous occasion as people of Kenya restate in Article 1 of the Constitution of Kenya that all sovereign power belong to the people. I want to thank God for getting us to this point. I want to thank God that today we have concluded this election. I know that predictions that I won't get the ballot. There were predictions that we won't get here. But because there is a God in heaven, we are here. And I want to, in a very special way, say and confess that without God, we wouldn't have been here. My gratitude also goes to the people of Kenya, the millions who listened to us, the millions who participated in our campaigns peacefully, the millions who turned up to vote for us of August, and the millions who have waited patiently until this announcement has been made. Specifically, I want to thank my fellow countrymen and women because we have raised the bar in this election. Jointly, we have raised the bar. This election was much about the issues than the ethnic configurations that have always informed our elections. Gratitude goes to the millions of Kenyans who refused to be boxed into tribal cocoons. I am a very proud Kenyan this evening that the people of Kenya have raised the bar on us who are seeking leadership in our country, not to sell our ethnicities, but to sell our programs, our manifestos, our agenda, and our plan. Let me also say right at the start that in here and in this election, there are no losers. The people of Kenya have won because they have raised the political bar. I want to say that the people of Kenya, led by the 14 million who turned up to vote, are the biggest winners. The hero of this election is the IEBC, led by Wafula Chebukati. I say this with conviction that the IEBC amazed all of us. With the results in the public portal, all the servers were open. And everybody, all you needed is a simple calculator, and you would have the results. I want to congratulate the IEBC for raising the bar. And I want to say without fear of any contradiction, that one Wafula Chebukati is our hero. Soft-spoken, but firm. And I want to tell you, Mr. Chairman, we are very proud that without informing any one of us, you put all the results from all the polling stations on a public portal where any Kenyan could access. That became the game changer in this election. Let me also, at this point in time, thank our partners, the religious leaders who were part of this process right from the beginning. For the first time, we saw religious spend time at this tallying center and prayed for this process. I am sure their prayers will not be in vain. I also want to thank our development partners, our diplomatic community, and all the observers who came in their thousands to be part and parcel of the process, right from almost 2 weeks ago to its conclusion in this auditorium. To all of them, the people of Kenya are eternally grateful that you took your time, valuable time, to watch over this process so that the right thing can happen. I want to thank my worthy competitor, the Honorable Raila Odinga, for a campaign that we all dwelt on issues and we tried to sell an agenda to the people of Kenya. I want to promise that I will work with all elected leaders and all leaders in Kenya so that we can fashion a country that leaves nobody behind. What the people of Kenya have done, there will be those of us who will be in the executive, but there will be those of us who will oversee what we do in the executive. Both responsibilities in government and in the opposition are important for the people of Kenya. I want to promise the people of Kenya that I will run a transparent, open, democratic government. And I will work with the opposition to the extent that they provide oversight over my administration. Let me also, at this point in time, acknowledge my boss, the President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta. Worked with me over the last 10 years in various forms. And I want to commit to the people of Kenya that I will build on the foundation that President Kenyatta and I put together and take this country to the next level. I want to promise all the people of Kenya Whichever way they voted, that this will be their government. I know many, especially those who have done many things against us. I want to tell them that they have nothing to fear. There is no room. There is nothing. There is no room for there is no room for looking back. We are looking into the future. I am acutely aware that our country is at a stage where we need all hands on deck to move it forward. We do not have the luxury to look back. We do not have the luxury to point fingers. We do not have the luxury to apportion blame. We must close ranks and work together for a democratic, prosperous Kenya. I want to thank the members of my team, starting with my wife and family, and many other prayer warriors in Kenya. And I want to confess that I have been prayed into victory. It is not our effort. And my team knows. We were working against the odds, many odds at that. But I must confess that it is God who brought us this victory. I do not want to mention the many people, many friends who have been part and parcel of this journey. Many people have paid huge sacrifices for us to get here. I want to promise them that their sacrifice will not be in vain. I and my team and I will work very hard to make sure that we don't let the sacrifices made by many Kenyans, we don't let them down. I am very confident that this country will come together and we can move forward as one united, democratic, and prosperous country. I want to ask our religious leaders from across Kenya to pray for us and to pray for the unity and prosperity of our country. I will not want to say more than that because I will be making other statements in the course of time. But let me say to all of you, thank you very much for being here this evening to witness this very historic, democratic occasion that moves our country to the next level. And let me thank my very able deputy, Rigathi Gachagua, for the sacrifice and the commitment he has demonstrated and the hard work he has put in, together with all our teams, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, JB Muturi, Mr. Mutua, Amason Kingi, and all. Let me not go down that route because I will disappoint some people, because that list is very long, especially the men and women, members of parliament who were elected with us in Jubilee. And they have paid a heavy price for us to get here. Ladies and gentlemen, Waheshimiwa, let me say, I owe you. You are great people. The sacrifices you made, withstanding the many incidences of blackmail and threats, I want to tell you, you have earned your place in the history of Kenya, because today we're going to form a government together to serve the people of Kenya. So with those many remarks, let me say to all the people of Kenya, I give you my word that I will work hard to make sure that this nation moves to the next level, is united and is prosperous. Asanteni sana.
Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Hatutaki matata Kenya, hatutaki matata Kenya. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote, mtu mwenye kutenda haki, mtu mwenye kutenda haki. Kenya makao yetu ni nchi ya kupendeza, kamwe hatutaiacha, kamwe Kenya hatutaiacha, kamwe Kenya hatutaiacha. Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka, Kenya nchi yenye baraka. Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda.
Naam, ndio kama hivyo. Tayari pamejulikana yale watu waliokuwa wakiyasubiri, na kulingana na hesabu za IEBC kupitia mwenyekiti wake Wafula Chebukati, mshindi ama rais mteule wa kinyang'anyiro hiki si mwingine ila ni William Samoei Ruto kwa kujizolea kura 7,176,141 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Raila Amollo Odinga akiwa na kura 6,942,930, na vilevile aliyejiondoa mapema Mwaure alipata kura 41,000 na Wajackoyah naye Akipata kura 61,966. Kwa hiyo kilichokuwa kisubiriwa kwa hamu na ghamu, kuna Wakenya wote ambao walishiriki katika mchakato huu wa uchaguzi kimetimia hii leo baada ya kutangaziwa mshindi wao na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kupitia mwenyekiti wake Wafula Chebukati. Na katika picha unazoziona hivi sasa ni kwamba sherehe, nderemo, vifijo inaendelea katika maeneo tofauti ikiwemo kaunti ya Uasin Gishu na vile vile huko Nyeri, wakisherehekea wanachokiamini kwamba ni juhudi walizofanya katika uchaguzi ambazo zimezaa matunda siku hii ya leo kupitia tangazo rasmi la urais hapa nchini. Kwa hiyo kwa mujibu wa IEBC na tangazo ambalo ni rasmi ni kwamba amiri jeshi mkuu wa taifa la Kenya watano atakuwa William Samoei Ruto kwa kujizolea kura ambazo ni zaidi ya asilimia 50 na ile kura moja ambayo ilikuwa inahitajika kisheria kwa wagombea au mgombea kutangazwa kuwa rais. Kamche.
Wanasema hayawi hayawi mwishowe huwa Wakenya wamesubiri na hatimaye rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ametangazwa hapo na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati ambaye ndiye msimamizi wa kura za kitaifa ama katika kiwango cha kitaifa maarufu National Returning Officer, naye ameweka bayana kwamba ni mgombea wa kiti hicho kwa tiketi ya UDA na muungano wa Kenya Kwanza ambaye ni naibu rais William Ruto ambaye kwa sasa ndiye sasa amekuwa rais mteule wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Harith ametoa hotuba ndefu hapo ikiwa imesheheni kushukuru taasisi mbalimbali, kushukuru makundi mbalimbali na pia ujumbe wake ulikuwa umejaa amani na kuzungumzia kwamba kazi itaanza mara moja. Nikinukuu tu baadhi ya shukrani ama makundi aliyoyataja kutoa shukrani kwao ni Wakenya hasa, manake Wakenya ndio walokwenda debeni. Zaidi ya Wakenya milioni 14 walikwenda debeni na kumpatia kura ambazo yeye amejikusanyia zaidi kushinda mpinzani wake wa karibu Raila Odinga. Kwa hivyo shukrani yake ya kwanza imekuwa ni ya Wakenya, akisema kwamba vile vile anashukuru makundi mbalimbali ambayo amekuwa akijihusisha nayo, akisema viongozi wa dini wamekuwa pamoja naye katika kufanya maombi ya hapa na pale katika kutafuta neema zake Mungu. Kwa hivyo shukrani yake pia imekwenda kwa viongozi wa kidini, akimshukuru pia mkewe, maanake mkewe alikuweko pale, familia yake ilikuweko pale na familia za wale wagombea wengine pia. Kwa hivyo mkewe alikuwa pale na akatoa shukrani kwa mkewe na familia yake bila kumpa uungaji mkono ama kumwombea. Vile vile akishukuru pia wale wenzake walio pengine hama vyama vingine na kujiunga na chama chake na pia kuunda muungano ikiwemo vile vyama vingine vilivyotolewa na vilivyotoka kwa vyama vilivyokuja kujiunga na kufanya muungano wa Kenya Kwanza, akisema kwamba ni wengi waliojiunga naye na kwamba hawezi kuwataja wote pale. Lakini vile vile amesema anawashukuru hao wote kwa kuwa na imani naye na kumfanya kuwa mpeperusha bendera wa muungano huo na vile vile wa chama hicho. Akashukuru pia jamii ya kimataifa, manake imekuwa pia karibu na nchi ya Kenya kuanzia wakati wa kampeni hadi wakati huu ambapo tumekamilisha uchaguzi. Wajumbe kutoka mbalimbali, waangalizi wa kura hizi, na vile vile akaishukuru sana tume ya IEBC ambapo wamesema kwamba wakati huu jinsi ilivyoandaa uchaguzi, amesema ilikuwa ni wa wazi zaidi, kwamba uchaguzi ulikuwa wazi kiasi cha kwamba matokeo yaliyowekwa pale basi ni bayana, manake yalikuwa kwenye mtandao na kila Mkenya angeweza kufikia kuona matokeo yale. Kwa hivyo anasema IEBC uchaguzi huu umekuwa uchaguzi ambao imejiandaa vilivyo, imejizatiti kuhakikisha kwamba matokeo yanayowekwa pale basi yatakuwa ni matokeo ambayo yamekuwa wazi kwa kila Mkenya, kwa kila taasisi, kwa jamii mbalimbali za kimataifa, wajumbe.
Vile vile pia naibu rais ametoa wito wa amani, ametoa wito wa umoja, akieleza kwamba anaweka ahadi yake ambayo amekuwa akitumia kwa kampeni yake kusema kwamba atakuwa anafanya kazi kuhakikisha kwamba Mkenya anafaidika katika maswala ambayo yamemgandamiza, maswala ambayo yamemfinya Mkenya. Katika manifesto zake ama katika kampeni ni baadhi tu ya maswala ambayo amekuwa akiyataja kwamba Mkenya anahitaji kuondolewa kwenye lindi la umaskini, kuondolewa kwenye lindi la kukosa ajira kwa vijana. Kwa hivyo amezungumzia mambo mengi na kuahidi kwamba ataweza kufanikisha yale aliyozungumza katika manifesto yake. Pia tumejaribu pia ameweza kumshukuru Rais Uhuru Kenyatta ambaye walikuwa wameunga serikali naye, serikali ya Jubilee ambayo kwa sasa ndio itakuwa inaondoka mamlakani, lakini amemshukuru kwa kuweza kufanya kazi pamoja, akijitolea kwamba na kusema kwamba ile miradi ama zile kazi zote ambazo zilikuwa zimeanzishwa katika serikali hiyo, basi atakuwa ataziweka kwenye mstari wa mbele katika kuendeleza na kuziendeleza na kuzinua maksusi tu ama ili mradi Mkenya aweze kufaidika. Harith.
Bila shaka ni hotuba aliyoizungumzia imeibua mambo mengi tu, lakini cha msingi na mambo ya muhimu yaliyojitokeza kwanza ni kauli ambayo bila shaka ya amani amezungumzia kwamba Wakenya, hili ni taifa la kila mtu, kwa hiyo watu washikane, waangalie mbele. Wanasema kwamba maswala ya kutizama nyuma sasa hivi hakuna, kwa mujibu alichokizungumza, na vile vile amesema kwamba ni taifa la wote na kutoa ahadi mbele ya hadhira iliyokuwepo pale na waliokuwa wanafuatilia katika maeneo tofauti kwamba atahakikisha amelipigisha hatua taifa hili kimaendeleo na katika uhusiano pamoja na wale washirika wa kimaendeleo katika maeneo tofauti. Kwa hiyo vile vile tumeweza kuona ule umuhimu na nafasi ya viongozi wa kidini katika uchaguzi huu ambayo haikuchelewa kujitokeza ikilinganishwa na chaguzi zilizopita. Kwa hiyo pia tumeona kwamba viongozi wa kidini wamecheza nafasi yao kama alivyostahiki, na bila shaka na vile vile Wakenya kwa ujumla, muhimu kwamba walisikia walichoambiwa pale Bomas, mwisho utulivu ukaja, mambo yakiendelea kama yalivyopangwa. Lakini kimsingi ni kwamba tayari kwa mujibu wa IEBC matokeo yametoka na ni wana rais mteule wa taifa la Kenya ambaye atakuwa amiri jeshi mkuu wa tano ni Samoei Ruto. Labda katika hotuba yake Otieno ambayo umeisikiza, ni yapi makuu ambayo yanajitokeza katika zile sifa za uongozi ambazo bila shaka zinatarajiwa kupigisha hatua taifa hili?
Kwanza hongera kwake rais mteule Daktari William Samoei Ruto, mjasiriamali ambaye kwa sasa kutokana na historia ambayo tumekuwa nayo, mjasiriamali ambaye ametoka katika viwango ngazi za chini hadi kuwa sasa hivi rais mteule.
Naam, kabla ya kuendelea, najua tulizungumza kwamba ni historia kwa yeyote atakayeshinda, bila shaka ni historia tutakuja kuizungumza. Nataka tuelekee Uasin Gishu, tuungane na mwenzetu Timothy Kipnusu. Timothy, kama unanipata kwa sasa, hebu tujuze tu ni kipi kinachoendelea kwa sasa, japokuwa tunaonaona kwa mbali, wewe ndio uko huko, ni kipi kinaendelea kwa sasa katika kaunti hiyo Uasin Gishu? Timothy. Kama hivyo vifijo, shangwe, nderemo na vigelegele katika kaunti ya Uasin Gishu. Kumbuka hii ni kaunti ambayo Daktari William Samoei Ruto anaweza kuita kaunti ya nyumbani kwa sababu ndiko anakotoka, na vile vile ushawishi wake umeonekana kupitia wale waliogombea nyadhifa tofauti katika kaunti hiyo. Kumbuka kwamba maeneo mengi yalipiga Kura kupitia chama cha UDA ambacho ni chake naibu rais William Ruto. Tulitangulia kusema hapo awali, Otieno, kuhusiana na yeyote atakayetangazwa kuwa mshindi itakuwa amefanya historia kivyake.
Vizuri sana.
Naam.
Na historia inazidi kuonekana kwa sababu mwanzo kwamba ametangazwa na atakuwa wa kwanza kama naibu wa rais kuwahi kutoka katika nafasi ya naibu rais na kuwa rais moja kwa moja. Wengine wote hawajaweza kufanikiwa kufikia kiwango hicho. Hivyo anapofanya hivyo kwa mara ya kwanza, basi ni hatua kubwa ambayo amepiga na ni jambo ambalo linashajiisha pia wengine ambao watakuwa katika nafasi hizo kwamba linawezekana kufikia kiwango hicho. Kile ambacho kimekuwa muhimu kwangu zaidi ni kwamba ameweza pia kutoa shukrani moja kwa moja kwa mpinzani wake wa karibu ambaye ni Raila Odinga, ambaye amesema kwamba ushindani uliokuwepo ulikuwa muhimu sana na walikuwa wakishindana kisera mara hii kuliko mashindano ambayo yamekuwepo hapo awali katika chaguzi za hapo awali ambazo zimekuwa zikiegemea upande mmoja masuala ya kikabila. Hivyo kwake ameridhishwa sana na jambo hilo, na akasema pia jambo fulani kwamba kuna wale ambao kwa njia moja au nyingine walikuwa wamesema na kutangaza kwamba huenda asingefikia kiwango hicho mahali ambapo sasa hivi anatawazwa kuwa mshindi, lakini zaidi ya yote ametoa shukrani na akawaambia kwamba hatutaangalia nyuma, tutazidi kufanya kazi kuangalia mambo ya mbele, na wale watu ambao viongozi ambao huenda kwa njia moja au nyingine wamekuwa na hofu katika serikali yake, ikiwa kwamba angeunda serikali, wale wote ambao walikuwa na hofu akawaambia kwamba wasitetereke, mambo yatakuwa shwari, ataweza kuangazia na kuwashughulikia kwa njia inayofaa. Zaidi ya hayo yote, nimefurahishwa na namna ambavyo amezungumza kuhusu Uhuru Kenyatta na rais wa sasa ambaye anaondoka mamlakani. Unajua hapo awali kama umekuwa ukisikiliza mambo yao, umekuwa ukiona kwamba haya watu hawaelewani, hawapiki katika chungu kimoja. Lakini kwangu mwisho wa yote kauli yake na maneno yake, machozi yakikaribia kumtoka, yameonyesha kwamba kumekuwa na uhusiano wa karibu, japo wamekuwa wakikosana kisera, lakini udugu umekuwa ukidumu sana.
Bila shaka na utofauti wa kisiasa pia wakati mwingine haufai tofauti wa kila kitu. Sasa hivi nitaka nielekee katika kaunti ya Uasin Gishu. Naona Kipnusu alipotea katika umati ule, lakini tumempata Timothy Kipnusu. Kama sasa wewe unanipata, hebu tujuze ni kipi kinachoendelea kwa sasa, mbali na yale ambayo tunayaona katika runinga zetu.
Na mtazamaji, kama unavyotizama ni mbwembwe, shamra shamra na mahanja mnaendelea kutokota hapa katika gatuzi la Uasin Gishu. Furaha mpwito mpwito, wakazi hapa kwenye gatuzi hili wakiwa hawaamini kwamba mtoto wao, mtoto wa nyumbani William Samoei Ruto ametangazwa kuwa rais wa tano wa taifa hili. Kumbuka kwamba wamekuwa wakisubiri kwa hamu na hamumu, nyuta na mate, wakiwa wametizama runinga ambayo imetundikwa katika mji katikati mwa mji wa Eldoret kusubiri Wafula Chebukati, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, kuweka paruanja matokeo ya uchaguzi. Wamekuwa wakisubiri tu kujua ikiwa ameweza kuchukua nafasi au la, na baadhi tu ya wale ambao tayari nimezungumza nao kabla au baada tu ya Wafula Chebukati kutangaza matokeo hayo, wameisifia Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kwa kutekeleza shughuli ya uchaguzi kwa njia iliyo haki na ukweli, na wanasema kwamba baadhi tu ya wale ambao wamechukua nyadhifa za uongozi akiwemo Ruto, basi wana imani kwamba wataweza kuikwamua taifa hili kutoka kwenye lindi la umaskini. Kwa hivyo ni hali hii ndivyo hali ilivyo hapa kwenye gatuzi la Uasin Gishu. Wananchi tu tujui kama hii kusherehekea itaisha sasa hivi, manake kuna baadhi tu ya wale wamekuwa wakielekea kwenye katikati mwa mji wa Eldoret, misafara mrefu na magari ambayo yameweza kubeba mabango ya kuashiria kwamba wao ndio wameweza kuongoza, na ni hali tu ya kusubiri sasa William Ruto ikiwa sasa ataweza kutekeleza wajibu wake kama alivyowaahidi wananchi wa hapa gatuzi la Uasin Gishu na taifa kwa jumla. Mwenzangu Harith pamoja na Akamche.
Kuna tu baadhi ya viongozi wachache vilevile wako hapa, nikipata fursa nitakuwa nasemezana nao, manake hapa kumejaa pomoni, hata hakuna nafasi ya kutema mate. Wananchi wanaendelea kusakata denzi ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa kijana wao William Samoei Arap Ruto ushindi. Na baadhi tu ya semi au hotuba ya rais mteule William Ruto kusema kwamba yeye hana uhasama na viongozi wengine, kwamba ataweza kufanya kazi nao na vile vile kuhakikisha kwamba anaafiki ile ajenda ambayo alikuwa ameweka na Rais Uhuru Kenyatta. Na wamefurahia vile vile swala ambalo ameweza kuzungumzia kwamba hakuna kuangalia nyuma, sasa macho yote ni kuangazia kuikwamua taifa hili kutoka kwenye lindi la umaskini. Kumbuka kwamba ni swala la kusubiri kuhakikisha kwamba deni la kitaifa liliweza kushughulikiwa. Kwa hivyo Ruto ameweza kuweka wazi kwamba hatakuwa na mambo ya kulipiza kisasi na wale ambao kidogo anasema kwamba wameweza kumhangaisha. Anasema yeye atafanya kazi pamoja nao, yeye ataangalia mwananchi wa kawaida ambaye anaangazia masuala kuhusiana na kupanda kwa gharama ya maisha, masuala kuhusiana na ajira ambayo imekuwa donda sugu hapa nchini. Vijana wengi hawana ajira, wengi wamejiingiza kwenye masuala ya mihadarati au visa vya mihadarati, na kwa hivyo ni swala la kusubiri iwapo rais mteule William Samoei Arap Ruto ataweza kutekeleza yale ambayo ameweza kuwaahidi Wakenya pamoja na Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais mteule. Kwa hivyo hali iko vivi vile unavyoona kwenye kiwambo chako, mbwembwe, shamra shamra, mahanja, furaha isiyo na kifani, furaha mpwito mpwito kwa wakazi hapa kwenye gatuzi la Uasin Gishu. Kumbuka kwamba gatuzi hili la Uasin Gishu ni nyumbani kwa William Samoei Arap Ruto, hasa eneo bunge la Turbo. Tutakuwa tunaelekea kule Sugoi, eneo bunge la Turbo alikozaliwa William Ruto. Vile vile tupate maoni, hisia mseto kutoka kwa wananchi ambao wanafurahia mtoto wao kuweza kupewa nyadhifa ya uongozi ambayo amekuwa akitafuta zaidi William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo endelea kutizama KBC Channel 1, tutakuwa tunakuletea mambo haya moja kwa moja kutoka kule Sugoi na vile vile katikati mwa mji huu wa Eldoret. Maoni tu ya wananchi kuhusiana na Ruto kuweza kutangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuwa mshindi wa chaguzi ambao ulitamatika tarehe 9. Harith pamoja na Kamche.
Naam, asante sana Timothy Kipnusu. Bila shaka tunaona mbwembwe, vifijo na nderemo kutoka kwa sehemu aliyotokea Ruto ama kaunti aliyotokea Daktari William Samoei Ruto ambaye ametangazwa rasmi leo kuwa rais mteule wa taifa hili. Na bila shaka mbali na Uasin Gishu tumeona maeneo ya Gatundu, Nyeri, pia baadhi ya wafuasi wake ambao walishughulika katika kufanya kampeni na vile vile kumpigia kura, pia nao wakijitokeza wakiimba kwa furaha na hisia ambazo wamekuwa wakisubiri kwamba mahali ama mambo yatakwenda wanavyotarajia wao.
Hali nzito.
Lungwe, katika hotuba yake rais mteule ambaye kwa sasa ni naibu rais Dr. William Ruto, katika hotuba yake imekuwa ndefu kiasi, amezungumzia masuala mengi, shukrani, akitoa shukrani kwa Wakenya na taasisi mbalimbali, lakini katika hotuba hii ni yepi ambayo umeona haya yamekuwa yakikugusa sana ama pengine yamekuwa ni ndo mambo muhimu kabisa?
Kwanza wacha niseme kwamba ni hongera kwa rais mteule Bwana William Ruto. Kinyang'anyiro hakikuwa chepesi, ameng'ang'ana na kufikia hapa, naweza sema tu hongera. Ya pili ni kusema kwamba ukiangalia hotuba yake, ingawaje unaweza sema kwamba amezungumzia mambo mengi, lakini Utaona kwamba wingi wake umekuwa tu ni hongera na pia kuwashukuru wale waliomsaidia na pia kuwafikia wale wapinzani wake na kusema kwamba ulikuwa ni kinyang'anyiro lakini sio vita. Na sasa kampeni zimeisha, uchaguzi umeisha, wananchi wameamua. Sasa ni wakati wa sisi kuja pamoja kama taifa na kutembea pamoja, kufanya kazi pamoja ili tuweze kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo yamefanya achaguliwe yametimia.
Na Mkenya pia ambaye anapata matatizo.